Mzee Magoma, yes of course, mimi Tawale, karibu kwenye yangu na Mzee Magoma tupige na story, tueleze namna ambacho kinachoendelea kwenye Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam baada ya kukata rufaa. Mzee Magoma, heshima yako.
Haya, marhaba, kwema?
Salama tu, uko poa?
Niko poa.
Unaona umepoa, wanasema vijana wa mjini.
Ndio maana yake.
Umekula inaitwa chekibobu fulani.
Ndivyo ilivyo hiyo. Ndio maana naambiwa sio mzee, naambiwa kijana. Pale klabu kote ukipita kwamba yule sio mzee, yule ni kijana. Kwa sababu nini? Si unajipenda, unakwenda na vijana jinsi mlivyo na nyinyi tunakwenda wote sambamba.
Wakiingia vijana kuchukua nguo na unazama mambo za chekibobu.
Mama mnachukua nguo hiyo hiyo nini na mimi nabeba hiyo hiyo. Tunakwenda sambamba.
Bana, pole kwanza na majukumu. Tumefika hapa. Tunataka kufahamu kipi kinaendelea. Maana tulisikia Mzee Magoma utakiwa walipe Young Africans milioni 70. Mara tukasikia mmekata tena rufaa. Tueleze kinagobag kipi kinachoendelea
Labda mimi nadhani mwanasheria wangu ndio yule. Na mwanasheria mmeongea naye. Kakupeni habari zote kwa sababu mimi tena sina habari nyingine zaidi ya mwanasheria. Labda tuzungumze mambo ya sports tu. Lakini tukizungumza sheria basi yule ndio mwanasheria. Sawa.
hapo hapo kwenye sports. Watu wanakuona kama wewe bado unaleta vurugu, timu imetulia, watu wanashinda, wameanza ligi vizuri, wameshinda goli 10 Champions League, lakini bado wanakuona Mzee Magoma anaendelea kuleta vurugu. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Kwa hiyo nalitaka hili swali litoke kwa muda gani? Kwa sababu swala hili wamelianzisha wao wenyewe. Wao ndio walikuwa wametaka vurugu, sio mimi. Kwa sababu hukumu yangu mimi sina mwaka mzima. Si nimekaa nao, hawakuwa save wale kwangu mimi. Sikuwa save. Sawa? Kwa hiyo ni nani alianzisha ile? Si wao. Wataambia mimi nataka vurugu. Kwa hiyo wao walikuwa wanaanzisha, mimi ninyamaze kimya. Nisijibu mapigo. Nimejibu mapigo kwa sababu wao ndio walioanzisha hili sakata. Kama wameanzisha wao sakata hili, kwa nini mimi nisiongee? Naongea ili kujinafasi kwa wanachama kwamba siko kama hivyo wao wanavyojaji. Sawa? Hizi habari zote wamezitoa wao. Kama mimi ningetaka kuzitoa hizi habari kwa wakati huu, ningechukua hukumu yangu nikaenda kwa save wale, lakini mimi sikuwa save. Sielewa? Kwa hiyo ukiniambia kwamba Magoma mbona unataka kuleta vurugu sakata ili yani hapo sisi ningefanya nini? Ningekaa kimya. Basi ndio hilo ambalo nalozungumzia mimi. Ni kwamba ni lazima niwajibu wao kutokana na yale matakwa yao walikuwa wameyafanya. Kesi yangu mimi katiba 68. Sawa? Waliokwenda kutengua kesi katiba yao 21. Sawa? Niliwashtaki mimi bodi trustee ya 68. Sawa? Wale wanafikaje mahakamani kwenda kutengua kesi yangu mimi? Kwa hiyo mimi niko hapa kwa kuwajibu wao kwamba mlichonitendea si haki. Sawa? Sasa wao wataka mimi ninyamaze kimya. Hata huku nimekuja Mahakama Kuu kukata rufaa ni kwa sababu ya wao. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaiachia mahakama ifanye kazi yake.
Mzee Magoma, unavyozungumza katiba ambayo umewashtaki na baraza ni si la kina Engineer Hersi, ni la wakina wakati uliopita. Labda mtu atakufahamu, bado unatambua katiba ya 2021 ambayo imeweka kina Hersi madarakani?
Ningekuwa naitambua na nisingekwenda kuishtaki. Sawa? Kwa sababu mimi niliingia katika vyombo vya sheria vya serikali. Nikawauliza ni katiba ipi halali ya Yanga Afrika. Sawa? Nikajibiwa msajili wa Licha, msajili wa nani wa katiba yule.
Itainda
Sawa bwana? Kwa Kitainda kule. Mimi nimekwenda kuuliza wakanijibu katiba halali ya Yanga ni ya mwaka 68, 1968, ambao marekebisho yake yamefanyika 2011. Sawa bwana? Ndugu yangu na akaenda akauliza, akapewa jibu kama ile, wafahamishe na wenzako. Huyu ni Mwaipopo ndio pacha wangu huyu. Sawa bwana? Ushaelewa? Kwa hiyo ndugu yangu kaulizwa, akatoa bibi barua wakampa, wafahamishe hivyo wenzako.
mwaka 2018
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nimefungua kesi kwa kufuata taratibu zile za kisheria. Sikustaki mimi bodi trustee hii ambayo ilikuwa madarakani sasa hivi.
haitambui.
Mimi sitambui. Na wala ukiniambia nani katiba ya 2021 mimi sitambui ilomweka Engineer Hersi. Na sikushiriki mimi katika uchaguzi wao. Sawa, kwa sababu sitambui. Niliowashtaki mimi bodi trustee ni hawa 68. Sawa? Ajabu ya Mungu ni kwamba wao wanakwenda mahakama Kisutu, wanaingia kwenye kesi yangu mimi kwa namna yao wanavyojua wao wenyewe. Lakini mimi niliuliza mahakama, Kwamba hawa wanaingia kama akina nani? Kwa sababu niliwashtaki mimi ni hawa katiba 68. Hawa ni akina nani? Sio? Jibu halipatikana, imeenda ile kesi. Nikajua tu kwamba hapa lazima mimi nikate rufaa. Sawa bwana, kwa sababu hii kesi hawa lazima watashinda. Kwa sababu
Umeona milioni 70 pia huna.
Si kwamba sina milioni 70. Sawa? Kwanza mimi si mtoaji wa milioni 70.
Wakati hujawashtaki.
Umeelewa? Mimi sikuwashtaki wale. Nitatoaje milioni 70?
Umeshtaki taasisi ya Young Africans.
Nakwambiaje, sikuwashitaki wale.
Yanga si ndio sisi sasa?
Yanga si ndo sisi? Mimi nimewashtaki hawa viongozi wangu wa katiba 68. Sawa? Huku mimi nitalipaje hela? Wale wakipeleka, nataka wapeleke mahakamani. Alafu nataka kuwauliza nyinyi akina nani? Mmo katika shtaka langu? Nimekushtakini, hebu niambieni majina yenu. Yamo humo? Basi hakuna kitu. Yaani watu wanapiga kelele tu milioni 70, milioni 70, kwa sababu kutokuelewa na ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga maisha huwezi kupita katika njia.
Huwezi kulipa milioni 70.
Namlipa nani? Na mimi ndo Yanga. Wao ndio wanatakiwa nilipe mimi, wametumia jina langu na wameongoza Yanga kwa njia zao wanazojua wao. Sawa? Wao ndio wanatakiwa mimi wanilipe mabilioni ya pesa haya wanaoingiza sasa hivi, wanilipe mimi. Sio mimi niwalipe Yanga.
Ulipe kwa ajili ya nini?
Ndio mwenye Yanga.
Mimi si mwenye Yanga yangu. Mimi ndo najulikana serikali, mimi ndo mwenye Yanga.
Mwenye Yanga.
Serikali inanitambua mimi.
Yanga si ya Mama Karume.
Nani?
Mama Karume pia si Yanga.
Mama Karume wapi bwana?
Mama, kwani sisi tumweka katika udhamini ule kwa upendeleo. Kwa sababu katiba yangu inaniambia wazee wawili wanaweza kachini ukenda lita majina yao wasomwi yale.
Kama mzee wa wawili. Sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Goma linasoma.
Sio wadhamini.
Mimi sio mdhamini, mimi ni mwanachama.
Ndio mwenye Yanga yako.
Ndio mwenye Yanga yangu. Ndio maana nikawashtaki wale viongozi wa Yanga ambao katiba hiyo 68.
Ndio unataka ulipe. Ndio unataka ulipe.
Wale ndio wanilipe mimi. Wamekaa madarakani miaka miwili, wametengeneza mabilioni ya pesa wale.
Sio mtaenda kwenye timu ya Yanga imesajili wachezaji wazuri.
Timu ya nani? Si yangu mimi. Timu mpaka klabu na mali zote ni yangu mimi. Wale hawatambuliki kisheria. Hapa ujanja ujanja tunatumia ujanja ujanja basi. Yani wanajihalalisha wao ndio wao viongozi wa Yanga. No.
Kwa engineer anatakiwa kulipe wewe.
Ndio maana yake. Sidhani kama ni engineer aliandika ile barua. Kwa ni engineer?
Sababu si ndio sasa hivi wanaingiza mabilioni ya hela?
Ni nani aliandika ile barua? Kaandika nani? Wakili wao Patrick Simon ndio aliandika ile.
Si ndio imetoka Yanga?
Na imetoka Yanga kwa bodi trustee. Hakuna jina la engineer. Na hiyo bodi trustee walikuwa wameandika hakuna majina. Kuna majina huko? Hivi kama mimi nashinda kesi nitamdai nani sasa? Sina. Mimi kwangu bodi trustee yote majina yapo. Na wameamua kuandika remind ile ya kuwalipa kwa sababu majina yapo. Wao bodi trustee ni akina nani? Unatakiwa wataje bodi trustee yao ni akina nani? Kwa majina 1 2 3 nijue kama namlipa Talimba, sawa? Namlipa Mwigulu Nchemba, sawa? Namlipa nani Mavunde. Ni hivyo. Ili kitoka mimi nikawadai fidia.
Lakini wao Yanga hawajaweka.
Hakuna. Wanakwambia bodi trustee tu, bodi trustee. Nani sasa? Nikishinda kesi nakuona nani kumpa?
Si unachukua Yanga yako? Au hutaki kuchukua tena Yanga?
Yanga yangu sinaichukua. Bado mimi wamenisumbua, nataka wanilipe. Nitamwambia nani anilipe? Huku wanalindwa kwamba twende hivyo kuna kesi bila kutaja majina. Kwangu mimi kwa nakwambia majina yapo, sasa wewe lipa. Sawa? Hapo ni ujanja tunatumika.
Mzee Magoma, rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya mahojiano akasema ye Yanga alipwi. Yeye na makamu wake wote hawalipwi. Malipo ya Yanga kwa katiba yanaanzia kwenye ngazi ya CEO kushuka chini. Hii katiba inazungumzaje na kwa nini hamjaweka katiba ya kumlipa rais na makamu yake?
Hamna katiba hiyo.
Nadhani hii ni katiba yake.
Ni katiba ya Yanga.
Sio ya Yanga.
Sio Yanga. Sio Yanga. Ya Yanga ni hii 68.
Ya 2011.
Umeona hivi?
2011.
Ya Yanga ni hii katiba ya 68. Sawa?
Ndio.
Hii ndo kadi ya Yanga. Hii ndo kadi ya Yanga ya mwaka 68.
Kadi ya Yanga.
Kadi la kliniki hili tunaita sisi. Tunaona unafungua hapa. Hata mzazi anafungua anajazwa. Hii ndo kadi ya 68.
Imezeeka mpaka
Ndio.
Sawa? Hii ni kadi ya Yanga, sawa? Sawa? Imani Madega, lakini hii katiba yake ilikuwa fake vile ambayo kweli amekataliwa. Sawa?
92 nayo ilikataliwa.
Hii ya 92 kadi ya kliniki hiyo. Sawa?
Hizi listi zote za kulipia. Sawa bwana? Hii ya 92 ambayo ni hiyo. Sawa bwana? Hii 2003
Ilikataliwa ile 92.
hiyo.
13.
Sawa? Ambazo hizi katiba zao zote hizi Lita amezikataa.
Sasa wamepatikanaje wao?
Wao wanapatikana vipi? Waambie wale waonyeshe kadi zao za members zikoje? Watakwenda kukwambia tuna kadi ya kuchomekea benki basi.
Ya posta
Benki ya posta, benki ya kuchomekea. Lakini kadi halali ni hizi ndo ambazo Lita wanazifahamu hizi. Hii yani hii. Mimi kule sidaiwi. Hawa hawana uwezo wa kunidai.
Kwa katiba ya Young Africans ya mwaka 2021 ndiyo ambayo haimlipi rais wa Yanga
Ni feki. Yani hiyo haipo cheo cha urais kabisa.
haipo cheo rais,
ya 21.
Yanga haina cheo cha urais.
haipo hiyo, inaitwa kadi ya ushabiki hiyo.
Hii katiba ya Yanga haina rais.
Nasemaje katiba si ndio hii nakwambia, ndio yangu mimi nakuleta.
Hiyo sio katiba, hiyo ni kadi ya wanachama.
Ndio kadi yake ya katiba ndio hii ya 28. Haina urais.
Imefanyiwa marekebisho mwaka 2011
Hiyo 98 ya mwaka 2021
98.
na 11 imefanyiwa marekebisho yenu.
Ile sio katiba, si hatuiti katiba ile.
mnaita nini? Ile ilomweka Hersi madarakani nyewe mnaita.
Sisi tunaona tu umefanyika. Ndio. Wote wale wauni.
Sasa
Wamefanya uchaguzi.
Ndio wauni wote wale.
kumbuka hata Idi Amin alitawala Uganda halali.
Tunamheshimu engineer kwa kuongoza klabu. Ana wachezaji wazuri na timu tunaipenda.
Kwa hiyo ni binadamu wapo.
Lakini kwa utaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Ukenda kiutaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Sawa? Lakini tukaenda katika football sisi wote tuna engineer kwa sababu anaiongoza vizuri ile Yanga, tunacheza mpira. Management mbovu.
Sasa una hapo unataka nini? Tuende kifutiboli, tuende kisheria. Ndio unachokitaka.
Kisheria sasa hivi tunahitaji kwamba Yanga iwe na uongozi, mwenyekiti wa club.
Mwenyekiti
Katiba mpya hiyo.
Ndio katiba ilivyo. Hebu mfano nakupa sasa hivi.
inavyotakiwa.
Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, sawa, ni rais wa nchi. Hakupigiwa kula na watatu wale. Ni wananchi wote wa Tanzania wamepiga kula. Umeona? Lakini kwenye chama chake sio rais. Kwenye chama chake ni nani?
Mwenyekiti.
Ndivyo hivyo.
Azam
Ndivyo hivyo ilivyo.
ina mwenyekiti.
Kwa hiyo Engineer Hersi yeye ni nani?
Si hatumjui.
Sasa tumtamke wakati
Yaani Hersi humjui cheo chake?
Yaani katika katiba yangu mimi hayumo. Si hatuna cheo cha rais, tuna mwenyekiti. Vyama vinatakiwa viwe na mwenyekiti wa klabu.
chama chochote,
Chama chochote kile lazima kiwe na mwenyekiti.
na ndio analinda haki ya wanachama.
Sasa Yanga sio chama. Yanga si taasisi.
Ndio hiyo.
Yanga sio chama.
Si taasisi.
Yanga sio chama. Imesajiliwa wapi yule?
Lita na BMT.
No, Lita ni katiba.
BMT.
Sio, haiwezi kusajili BMT.
Msajili
Msajili wa vyama vya michezo Tanzania ndio Yanga aliposajiliwa. Umeelewa? Yanga ni chama. Kwani nataka kufahamisha ujue kwamba Yanga ni chama. Taasisi ni mwenendo wake kwamba chama hili limekuwa kubwa kuliko. Sawa? Ndo maana yake.
Kwa hiyo wewe Mzee Magoma, kwa maana hiyo bado utaendelea kusimamia msimamo wako kwamba utambui uongozi wa Young Africans kwa sababu ya katiba iliyowaweka wakina Hersi, si ndio?
That's right.
Nini kifanyike mwarobaini tumalize mzozo wa fitna? Nini kifanyike?
Hatuhitaji vurugu kwanza. Sawa eh? Ili jambo lifanyike kwa upole tu. Hatuna haja kumuondoa yeye. Sawa? Tunajua kwamba yule amefanya makosa kisheria. Umeelewa bwana? Kikatiba yani. Sheria ni katiba. Amefanya makosa kikatiba. Hata kule kwake kwenye katiba yake hiyo alotalisha bado kuna makosa kafanya vile vile, kwa sababu Yanga sasa hivi inapoteza dira yake hata jezi. Ambapo
Hizi zimefanya nini?
jezi nyeusi, nyekundu, nyeupe,
anaweka weupe. Simba
Kwani katiba Yanga haitambui rangi nyeupe?
sisi yeye na njano katiba.
Rangi nyeupe,
Hakuna
haipo ya Simba ya
nyeusi.
nyeusi ipo ambayo ndio imechukuliwa na government.
Yanga.
Sawa? Ile waliiomba government tumewa, lakini ile tunaweza kuitumia sisi kama kawaida. Lakini ndani ya katiba ni kijani na njano.
Nyeupe sinaweza ikatumika kama nakshi.
Nakshi vipi umevunja katiba?
Simba amewahi kuweka njano njano.
Ndio maana nasemaje watu hawajui katiba. Yaani ile swala hilo mtu akisimama tu mahakamani kwamba hao viongozi akina Engineer Hersi wamevunja katiba, moja kwa moja anaondoka, umevunja kule katiba kwa sababu liko ndani ya katiba. Jezi za njano na kijani ndio mavazi ya Yanga Afrika. Leo unapovaa jezi za blue, Unapovaa jezi nyeupe, umevunja katiba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaongoza hawajui katiba.
Yanga wana jezi ya blue. Yanga wana jezi ya blue.
Hujaziona?
Za pani.
Kwani ile juzi tulipocheza na Vitalo wamevaa jezi bukta gani ile? Zile bukta walizovaa na Vitalo ilikuwa bukta gani? Sasa jezi juu ilikuwa rangi gani? Dark. Njano. Wewe mpira kuangalia ni njano, lakini hapo una mapambo ya blue. Sawa? Sisi hatuna mavazi yale.
Pani Afrika ndio
Naam kaka. Sogea karibu.
Habari ya kulipa hiyo milioni 70 ni amri ya mahakama ambayo unapaswa kuitekeleza.
Ni mahakama ndio imeamuru mzee Magoma alipe milioni 70. Sio Yanga, ni mahakama.
Kwani ngoja nikwambie huyu bwana kuna kitu kimoja ambacho afahamu. Mahakama inaweza kaamuru hivyo. Sawa? Kilichobaki uongozi wa Yanga unatakiwa ufungue kesi ya madai. Sawa? Yaani mahakama ikishaamuru wewe unafungua kesi ya madai. Madai yako unayapeleka mahakamani. Tunasikilizana pale. Sawa bwana? Je, mahakama ile kesi imeendeshwa kwa siku ngapi? Siku 3. Inafika kwa thamani yake milioni 70, wametumia nini na nini? Yale makaratasi yote unadai wewe inatakiwa yapelekwe pale mahakamani kama ushahidi wako. Nimetumia hiki, nimelala hoteli, nimefanya vipi? Ushaelewa? Sio unatamka tu milioni 70. Milioni 70 yeye anayo yule.
Anayo
Pato ukisema unayo.
Patrick Simon, gari yako umeiona?
Ni nani anayenidai mimi? Nani ananidai?
Simon Patrick.
Walifungua shauri hilo. Wale Yanga. Wale Yanga. Ndio niliwashtaki katika kesi yangu hao. Hao wanaodai milioni 70 kwenye kesi yangu mimi wapo.
Nane si? Hawapo.
Nimewashtaki mimi wale. Wote nidai vipi sasa?
Lakini mwanasheria wao ndo anaisimamia.
Ndio hivyo kutokujua. Ushaelewa? Usimfikiri kila aliosoma anakuwa ujinga hana.
Ndio anajua sheria.
Kasoma lakini ujinga anakuwa nao vile vile upo. Na ambaye hakusoma kabisa unaweza kumwona mtu hakusoma kumbe ana akili ziko timamu kuliko hata yule aliyosoma. Ushaelewa? Kwa sababu wale katiba yao na mimi katiba yangu nilikwenda kushtaki mahakamani ziko tofauti. Wao wanakuja kunidai kama akina nani?
Kama wafanyakazi wa Young Africans ambao wamewekwa na katiba ya Young Africans ya mwaka 2021
Ndio sitambui sasa hiyo.
Kwenye mfumo
iliyopitishwa na Yanga.
Ndio sisi hatutambui ile.
imepita kwenye sheria ipi?
Sisi hatutambui. Kwa sababu kisheria lazima ipite lita.
Katiba 2010 imekataliwa, 91 92 imekataliwa.
Sawa? Lazima ipitie lita.
Sasa imepita wapi?
Na lita hawezi kuchukua katiba mbili tofauti. Ina maana akichukua katiba mbili tofauti, huku achukua wasajili walipie. Na huku Young Africans Sports Club ambao katiba 28 walipie. Ina maana lita hapa sisi tunaweza tukapeleka mahakamani, tukavuta hapa mahakamani.
Na walitoroka, niliwauliza.
Tunaweza tukawavuta sisi mahakamani. Ushaelewa? Mimi na lita nalinda mpaka watoto wetu wanazaliwa wanaenda lita. Wakifanya mtindo huo ina maana hata lita wenyewe unaweza ukaenda pale ukaambiwa huyu mtoto wa baba fulani. Wewe kumepeleka pale lita unasema mtoto wangu. Sawa? Akatoka mtoto mwingine akanunuliwa kalipia pale, huyu mtoto wangu mimi. Mtoto anaweza kawa na baba wawili. Haiwezekani. Sawa? Nimejibiwa na lita na ndio maana nikaenda mahakamani.
Mwaipopo, wewe kesi yako kesi pamoja lakini usi yupo kwenye kugushi saini.
Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Hapana, hiyo kugushi ni vitu vya kipolisi.
Hilo sasa swala lingine hilo.
Hilo la polisi.
Sawa? Hiyo kesi nyingine hiyo.
Hiyo ni la polisi.
Kwa sababu hiyo hatuwezi kuizungumzia.
Hilo alipo.
Hiyo ni siri yetu ya polisi.
Kwa sababu hilo swala bado liko polisi.
Watatoa
Sawa? Wao wenyewe watatolea ufafanuzi.
Kwa hapo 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 ngoja.
Kwani wewe unajua kugushi ni nini?
Kugushi ni kutumia kuweka saini ya mtu mwingine sehemu ambayo anahitajika ikae saini yake.
Ya mtu mwingine. Ngoja basi.
Yaani sehemu inahitajika mzee Magoma usaini, afu mimi nije ni saini.
Subiri basi. Inawezekana mimi wewe ndio umeshtakiwa.
Ndio.
Sawa bwana? Katika mashtaka na mimi nipo vile vile. Sawa? Lakini mimi ndio kiongozi wako. Si unamwona Mwaipopo? Eh? Eh? Magoma ende.
Mwaipopo.
Sawa? Inaweza kaja barua ya Mwaipopo. Sawa? Mimi nikaweka signature yangu Magoma.
Sehemu ambayo anatakiwa saini Mwaipopo.
Subiri basi. Magoma. Sina mwenyekiti, nimepokea Magoma. Kufoji ni kwamba wewe unapoona ile alama ya Mwaipopo saini, wewe unaandika jina la Mwaipopo kama ndo wewe. Mwaipopo.
Hiyo ni kosa.
Hili ni kosa. Sawa? Lakini ukiweka jina lako wewe utakapokwenda kuhojiwa unasema mimi nimesaini kwa niaba ya mtu fulani. Sasa hilo nalo sisi hatuhusiki nalo la kule la polisi. Ile tunakwambia mimi nimemshtaki Mama Fatuma Karume. Sawa? Nimemshtaki Jabiri Katundu. Unaelewa? Nimemshtaki Abed Falcon. Sawa? Mimi ndio nakwenda kufungua mashtaka yale. Sasa iweje court server mahakama Anakwenda kwa save wale karatasi. Sawa? Alafu mimi nilokuwa huku aloseviwa, mimi nitoke huku tena niende kule kwa Mama Fatuma Karume, ruru, nizunguke, na kwenda kusaini signature yake. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Ndivyo hii ilivyo. Nitasaini vipi wakati wale watu mimi nimewashitaki?
Unataka uwaondoe,
Na Sasa ndio alowapelekea kule. Sasa mimi saini yangu itakwenda vipi?
Sio kuwaondoa, wafafanue kwa nini wamemkabidhi mtu ambaye hajulikani.
Wafafanue kisheria. Yaani sisi Mama Fatuma Karume sio kama tumemtaki kumuondoa.
Tumempa heshima.
No, tumempa heshima yake. Kwa nini watu wanaingia ndani ya uongozi wako wakati wewe ndo mdhamini wa klabu? Sawa, mali zetu zote unalinda wewe. Leo hii anaingia mtu sisi bila kumfahamu, anabadilisha katiba, anawaondoa wanachama wa Yanga. Sawa? Ina maana yule katuondoa sisi. Huwezi kusema klabu inahusishwa na watu watano watano. Hawa 95 wanakwenda wapi?
si wanakuwa kwenye matawi.
Hapo pesa yao na
Kazi yao ni nini? Pesa yao unachukua na kwenda kulipa benki. Sawa? Lakini hawa 95 hawaruhusiwi kwenda katika mkutano. Ni hawa watano. Ina maana wanachama wa Yanga ni hawa watano ambao wenye haki ya kupiga kura wale. Wale wanakwenda kuchukua fomu ya kugombea uongozi. Sawa? Wewe ulikuwa huko 95 nyinyi hamruhusiwi. Ugombei wala upigi kura wala uchagui. Sasa wewe ni kama hapo mtenga.
Sawa. Mzee Magoma, tumalize au tuleke sawa hili la Haji Manara. Engineer Hersi amezungumza kwamba Haji Manara sio tena msemaji wa Yanga na yupo katika kitengo cha afisa cha habari cha Yanga, isipokuwa wao kama uongozi unamtafutia sehemu gani ya kumweka Haji Manara aweze kufanya kazi. Maneno yamekuwa mengi, watu wanasema Haji Manara amekwisha, wengine waondoke, wengine nini. Kipi mtazamo wako ama nini comment yako?
Kwanza ukiniambia swala la Haji Manara, alafu kuniambia swala la Engineer Hersi. Mimi nakuwa siwezi kuliingilia. Kwa sababu si uongozi wao umeamua kumwajiri na umeamua kumwacha. Mimi nitaingilia nini sasa?
ana mkono gani?
Mimi sina mkono wa kuingia pale.
Wewe kama mwana Yanga, mwanachama wa Yanga,
Sasa uzungumzie tu kama muono wangu mimi, lakini usiingilie swala la Engineer Hersi na
mtazamo wako.
Mtazamo wangu mimi kwa Haji imefikia mwisho, kwa sababu unapofikia mwisho wako na wale waliokuwa wanakutaka hawakutaki,
Wapishe.
wapishe. Sawa? Sioni Haji Manara akazungumza sababu nyingi kwamba mimi pale babangu kacheza mpira, kafanya nini, ushaelewa? Kwani babangu kacheza mpira alikuwa anacheza uwanjani peke yake? Mbona wengine wahesabu? Sasa alikuwa anapewa pasi. Mabeki wanaokoa, midfield inacheza kati, viungo wanampasia sana Manara, sana Manara anafunga. Wewe unamhesabu babako tu alikuwa anacheza peke yake? Sioni sababu za msingi Manara kuzizungumzia hizo. Yeye madamu kashaambia mwajiri wako ni hivi, basi kaa pembeni, rizika, kubali nayo. Sawa?
Lakini kwa vijana ambao walikuwepo, unazungumziaje wakina Ally Kamwe, ufanyaji wao kazi kwenye kitengo cha habari?
Au sasa hao unawasema wewe, Ndio hao walioleta mpaka kesi mkuja mahakamani ujue. Sawa? Mimi siwakubali.
Yaani hadi Ally Kamwe pia mkubali?
Sasa Ally Kamwe si ndio alizungumza katika television kwamba kwani mzee Magoma nani? Sawa? Si tukamwombe kibali mzee Magoma. Mimi sijui wamepata wapi ile kesi. Sawa? Kwa sababu kesi nimefungua mimi, nimeshinda mimi, nimekaa nao nyumbani mwaka mzima, sijaenda kuwasave wale watu. Sawa? Wao waliipataje ile kesi? Unaelewa? Ni wao ndio walikwenda kuichukua ili kufanya biashara. Kile kitengo mimi sikiamini kwa sababu gani nakwambia leo? Hii mifano hii iko katika mchezaji wetu Aziz Ki. Sawa? Aziz Ki amesajiliwa na Yanga muda mrefu. Akaondoka akaenda akapelekwa kwa Burkina Faso. Sawa bwana? Lakini huku nyuma kama baada ya wiki moja ya kurudi kuja kambini, yuko kwao. Yanga wanaripoti au watu wanaripoti, anaulizwa engineer, yeye anaunga mkono hoja hiyo. Wakati yeye kamsajili tayari, anaunga mkono hoja hiyo kwamba Aziz Ki bwana, tuna asilimia chache sana ya kumbakisha Yanga Afrika. Unaelewa? Siku mbili Aziz Ki anashuka Yanga kumsajili na yule yuko kwao. Anakuja kufanya nini Tanzania? Singekuwa kwako kasajiliwa. Siku ya pili watu vijana hawajui, wana miemko tu ya mpira lakini wanashindwa kuelewa kama ni mchezo gani unachezwa hapa. Anafika hapo mnakwenda kumpokea. Wanampokea pale airport, wanatangaza kwamba kesho kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari.
Aziz Ki anataka kuongea yeye. Yaani uongeaji wake ina maana kwamba kama yuko Yanga au hayupo Yanga. Usielewa? Inapozungumza neno kama lile, Simba wanasemaje? Bora aondoke. Yanga anasema kwa nini aondoke? Ufungue katika mtandao wako.
Tano hapo.
Si unafungua? Yale ndio maokoto sasa unaokota wale Yanga.
Lakini si sehemu ya kupata okoto kwenye klabu
Tonge lile sio la klabu sasa, tonge lile linakuwa la wao. Sio bwana?
ni pato la klabu, lakini
Sio pato la klabu. La wao, yani kile kidudu wamekitengeneza wao, kile kitengo wanavuna wao. Ndio maana mimi naambia wana Yanga kwamba lazima wawe stable sana wale viongozi. Hao wanapiga katika kitengo chao hiki, hela hii wanaipiga wao. Wamekaa story hakuna. Story iliyobaki ni siku ya mwananchi. Siku ya mwananchi kila mtu anajua. Tufanyeje? Tumlipue mzee Magoma. Sawa bwana? Wakaitole. Magoma anataka kumuondoa Engineer Hersi. Anahitaji meza, anataka kufanya mapinduzi. Ni wao, sio mimi. Sawa? Sasa mimi kama mimi ni kitu gani cha kufanya? Ni lazima nijisafishe katika vyombo vya habari, sababu watu wote wananifikiria vibaya, vijana wengine. Yaani hizi message nilikuwa nazo katika simu yangu, polisi nakwenda kwambia, naambia basi usifungue kesi. Hawa achana nao, hawa vijana tu waone. Matusi nini nini, tutakuteka, tutakuja kufanya mambo chungu mzima. Usielewa bwana? Lakini ulikuwa ni wajibu wangu mimi kujitetea kwa wanachama. Nimewaita karibu waandishi wa habari wote nyinyi mmetikia baada ya kutoka pale mmenitafuta mimi. Mmekuja nyumbani. Najisafisha. Sawa? Najisafisha kwamba mimi sikuwa na nia mbaya ndani ya Yanga. Ni wao wenyewe ndio walitoa hili swala katika mitandao. Leo mchezo wanaoanzisha wenyewe wanaushinda sasa hivi kucheza. Oh, Magoma, Magoma, tunakula 75. Wewe nani anadai 75 mimi?
watu wa Magoma Kurujuani imemrudia mwenyewe.
Magoma kurujuani amemrudia mwenyewe. Mbona wanaondoka wa Manara? Unasemaje na ile? Sio kurujuani ile? Mbona Manara kaondoka sio kurujuani?
Kwa Manara Kurujuani ndio imemwondoa Yanga.
Tena kumbe huyo alikama alionekana katika nani maadhimisho yale Mwananchi ulimuona wewe? Basi moja ya kurujuani kufanya kazi yake ndo ile. Umeelewa? Ile ndo kazi ya kurujuani ndo ile. Sasa
Hapo mzee Magoma, Rais wa Yanga Engineer Hersi alisema kwamba wana Yanga mnatakiwa mshukuru sana uwepo wa Engineer Hersi Yanga na uwepo wa GSM. Combination ya watu wawili hawa, mnatakiwa muiombee dua na kama mnaweza mkasali kwa ajili ya kuiombea hawa watu waendelee kubaki Young Africans kwa kile wanachokifanya mkifanye. Maoni yako ni kipi?
Yaani leo sisi tunakwenda msikitini tunakwenda kusali tumwombee yule. Tusimwombee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwombee yeye. Yeye nani? Si binadamu tu. Kwani yeye ndo uongozi wake, yeye amejiona yeye hajapita pale watu? Watu wamepita pale na fedha zao wengi. Alisema tumwombee, kwani unataka kuniambia kama tukumuombea kama ndo kafa Yanga nakufa? Yanga inakufa? Yule hata akiondoka watu wapo. Yanga anasema mtakufa mimi Magoma, Yanga ipo.
Alikuwepo Gulamali, alikuwepo Manji, alikuwepo nani?
Tena hakuna mtu wa kumshukuru kama Yusuf Manji. Sio kwamba yeye nani yule nani Gharib. Yusuf Manji ndo mtu wa kushukuriwa ndani ya Yanga.
Ndio kautoa mgogoro.
Kwa sababu yule kaukuta mgogoro wa Yanga miaka 8 watu wanalumbana. Yanga wenyewe kwa wenyewe hatuzikani. Wewe ukimwona mtu yule Magoma hapo wewe unatema mate huku. Hutaki, yani unapita wewe anapita wewe mpaka apite wewe unaangalia huku. Mgogoro kwa hatari.
Yule ndio akumpa Bijuani.
Mpaka katika siasa kwa unaingia. Sawa? Lakini yule kachukua watu wote makundi matatu kayapatanisha yale. Yote kwa kitu hiki kimoja. Yule kaja kaikuta Yanga imepoa.
Kuna moja
Kwa wana Yanga muweze mkamwombea GSM.
Tumuombe nini? Si yeye mwenyewe aingie msikitini akamwombe bosi wake akae aendelee. Sio sisi tuombe. Tunaomba nini? Pale dude lile wanapita watu wengi na dude lile la watu. Mshela sio la mtu.
Sio la mtu.
ila moja tu nataka tu niseme.
Umeona udhamini umeuona?
Sio la Magoma. Ah, Magoma akifa Yanga ipo.
Udhamini umeuona?
Unasema nini?
GSM maji, Jibusti.
Ni vitu gani unaniambia bwana?
Yanga inaendelea kupata hela.
Watu
Nituambia hela kwenye akaunti ziko shilingi ngapi ndio kuongea.
akaunti ya Yanga yaani semeni katika akaunti ina shilingi ngapi?
Mbona mwamuoji hivyo vitu? Yanga ina shilingi ngapi kwenye akaunti?
Kwa sababu hizo hela zote hizo hela zote unasema zinakwenda kwa Aziz Ki, zinakwenda kwa Pacome.
Hata akaunti si bado.
Yanga haina hela. Inatakiwa tufanye mbinu sasa kuitafutia Yanga hela, sio kumtafutia mtu na wachezaji wa Yanga.
Na mnadaiwa. Yanga si wadaiwa bilioni 2.
Wale wachezaji wanapita njia.
Bilioni 2 mnadaiwa.
Je, wakiondoka au unamfanyika ondoka, Yanga itashika wapi? Bakuli sinarudi tena. Sema kuikomboa, unatakiwa tuikomboe Yanga ijikamate yenyewe.
Ngoja tu
Hakuna tajiri anayepita katika klabu ya Yanga au Simba akataka Simba ikae vizuri au Yanga ikae vizuri. Hapana.
Hao wote wanavunja vunja mianya yote, mnatakiwa nyinyi muwe omba omba. Kila siku mnakwenda kuomba wao matajiri. Mnafika mnakwenda kuomba, jamani Yanga, jamani Yanga. Ushaelewa? Hawataki Yanga ijitegemee.
Lakini Hersi ni kama anaonekana anatengeneza hiyo mstari ya Yanga kujitegemea, na ndio moja ya kauli mbiu yake.
Mstari gani wa Yanga kujitegemea? Kama atengeneza tuondoke wote pamoja, ndio maana nikamwambia hivyo. Sawa? Lazima klabu iwe na mwenyekiti. Tunaingia katika maendeleo sasa. Klabu iwe na mwenyekiti wa klabu ambaye huyu analinda maslahi ya wanachama wote. Tunakwenda katika soko la hisa, wawekezaji wane, mwekezaji wa nne awe mwanachama, anunue hisa yake na yeye anufaike kutokana na hisa yake. Wao mabilioni ya pesa wanakula.
Sasa 2025 mchakato wa kushakamilika.
Sasa mwanachama anafaidika nini? Anakwambia nunua jezi, nenda uwanjani, lipa shilingi 26,000.
Hela unaolipa sio nazisikia na baki.
Ni ujinga.
Asikii kwani tutambakisha.
Kwani Aziz Ki akiondoka Yanga inakufa?
Sasa tena GSM anatoa wapi? Kumbe hela ni ile ile.
Kwa nini tusipate? Kwani wanapatikana nini? Si hela? Sasa hao watakuja sasa watakuwa na hela au yeye hela atakuwa ameishiwa?
GSM akiondoka manake
Tukudi katika bakuli ndio Yanga ilivyo. Yaani klabu ya Simba na Yanga bakuli ndio zake na
ndio maisha yao.
Ndio dira yao.
migogoro ndio yao. Utaki nenda kaanzishe yako.
Tajiri Bakhresa.
Utaki nenda kaanzishe klabu yako.
Tajiri Bakhresa tu.
Tajiri Bakhresa peke yake. Bakhresa ndo tajiri. Tunaona timu yake anakula sana anafanya nini wala. Sawa? Lakini wale wanakwenda kukuuza nguo nini nini ile nembo ile ya Yanga. Sawa, ndio maana mkapiga hesabu haraka haraka. 60,000 wale watu 60,000 wale wameingia juzi. Yanga walikuwa katika sikukuu ile, sawa? Wote wana mavazi mapya. Sawa? Jezi shilingi 35,000, wameuza shilingi 50,000. Mimi nachukulia ile bei ya zamani. 35,000 jezi. Mara 60. Ngapi? Bilioni 2.1. Wale 60,000 tu walikuwa uwanjani. Bilioni 2.1. Hao walikuwa nje wanunua nje. Wangapi? Unataka kuniambia yeye afaidiki vipi na Yanga? Anayekula hasara akai. Ukimwona mtu kakaa anapata faida.
Yule anasema tunaendesha klabu kwa hasara.
Acha.
Akai, si unaacha unaondoka, si hasara unapata. Wewe kila kuingia sana unatoa hela yako unapopochoa tu inaondoka. Unapopochoa unaondoka.
Tunacha.
Si unaacha. Anayekula hasara Bakhresa peke yake kwa sababu timu yake, lakini timu yake haifanyi kazi. Ile timu ni yake yeye, lakini timu haifanyi kazi, inakosa watu wa mpira.
Huyo ndio tajiri.
Yule ndo anakula hasara yule. Na yule ndo tajiri yule. Ukisikia tajiri yule ndo tajiri.
GSM sio tajiri.
Hajawa na timu.
Nasemaje? Tajiri anakuwa na timu yake. Mshaelewa? Hayo maswali unaniuliza mimi hata sielewi juu. Tajiri anakuwa na mali yake. Leo kusema tajiri anang'ang'ania sehemu na yeye anapata faida, sio kama anapata hasara. Sawa, sisi tunahitaji Yanga vile ijiendeshe. Yaani Yanga ijitegemee. Isimame katika muhimili wa kujitegemea, sio kumtegemea mtu. Huyu mtu leo yupo, kesho anaondoka. Tunakaa wapi?
Sawa, mzee Mwaipopo, neno lako.
Mimi sio msemaji sana, lakini kuna kitu ambacho nibidi nitakuwa nimekosa shukurani kama baba paroko aliongea maneno mazito juzi juzi kwamba watu wafate katiba zao, waziheshimu, na ule tajiri asichukue mali za wale wanyonge, anatakiwa asichukue chochote ila azisaidie. Sasa mpaka sasa hivi hata kama ni GSM hatuwezi kujua kwamba anasaidia au anajinufaisha yeye. Naona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina changamoto kubwa sana. Pili, hivi vilabu vimejengwa na watu ambao walikuwa na bakuli. Tulikuwa uwanjani pale zinachangishwa hela zilijaa rundo. Mangala akasema zimetosha, ndio uwanja ule. Hayo uniambie wale wamejenga uwanja uko wapi? Mpaka leo KMC anatupita. Wao wanangoja nini kujenga uwanja? Mpaka tunaenda kudondoa viwanja vya Azam sijui wapi. KMC wametupitaje? Kama kweli mtu anatusaidia sisi tungekuwa na uwanja, timu yetu inafanya kwenye uwanja wake. Leo wametupitaje KMC? Kwa hiyo